Akizungumza na EATV ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi Longinus Tibishibwamu amesema watu hao walifanya mauaji hayo mnamo tarehe 15 mwezi Januari 2022 katika kijiji cha Ringicha.
Katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba kabla ya mauaji haya, huyu mkwe wa marehemu ambaye anaitwa Kija Doto Juma, huyu binti alikuwa ameolewa na kijana wa marehemu ambaye kwa sasa yuko gerezani, amefungwa miaka 20 kwa tuhuma za ujangili. Huyu mama ana watoto wachanga ambao waliachwa na mume wake ambaye amefungwa gerezani. Akaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kupiga ramli ajue sababu za kuuguaugua mara kwa mara kwa watoto wake. Alienda kwa mganga wa kwanza. Kwenye uchunguzi wake yule alitaka apewe jogoo, akapewa jogoo. Kubaini kwake akagundua kwamba, akasema kwamba mhusika anayesababisha watoto kuugua mara kwa mara ni mama mkwe wake na huyu Kija Juma. Vile vile alienda kwa mganga wa pili ambaye anaitwa Makeremo Paul, na mganga huyu vile vile naye aligundua kwamba katika uchunguzi wake aligundua kwamba mhusika mkuu ni mama mkwe, na akaahidi kwamba dawa ni kumuondoa duniani.
Watuhumiwa hao waliokamatwa kufuatia tukio hilo la mauaji ni Kija Juma ambaye ndiye alikwenda kwa mganga kupigiwa ramli, Emmanuel Juma, Manoni Sumaku, Peter Masaru. Pia kamanda aliwataja waganga hao kuwa ni Mageni Itegwa pamoja na Makeremo Po.
Yule mama alikuwa amepata mkopo, yaani hela za TASAF 50,000. Kwa hiyo akatanguliza zile hela akawapa, akampa yule mganga ili aandae mauaji yale. Kwa hiyo wale wahusika ambao nimeshawataja hapa watuhumiwa walikwenda kuandaa, wakatekeleza azma ile kwa ajili ya kupewa shilingi 500,000, lakini walikuwa wameshatanguliziwa 50,000. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara lichukue nafasi hii kuwaonya watu wote ambao wana imani za potofu za kishirikina kuachana nazo. Tumrudie Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa jinsi anavyoamini katika kwa imani ya dini yake.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.